Fuata Young Africans mkoani Kagera wameweza kukifanikisha vyema mara baada ya kuondoka na alama tatu muhimu kunako huo mchezo kwa magoli 2-0 dhidi ya mwenyeji wa mchezo Kagera Sukari. Mambo yamekuwa mengi zaidi kwa upande wa Young Africans kwa sababu tunatazama namna ambavyo kocha Miguel Gamondi alizungumza kabla ya kuendea mchezo wenyewe. Kocha Miguel Gamondi aliweka wazi, wanakumbuka kitu ambacho walikipata pale ambapo mechi ya mwisho walicheza kunako msimu uliopita na Kagera Sukari, na nini hasa waliambulia pale, waliondoka na alama moja tu muhimu kunako waliondoka na alama moja tu kunako huo mchezo, lakini malengo yao ni kwenda kufocus na ushindi, na alizungumza akaweka wazi kabisa kwamba mashabiki wengi wanatarajia kuitazama Young Africans ikifunga mabao mengi ya kutosha, lakini kwa yeye kwa sasa hivi kitu muhimu zaidi ni alama tatu muhimu kunako huo mchezo, ndo kitu ambacho kimetokea licha ya kwamba Young Africans walitengeza nafasi za kutosha, lakini waliondoka na ushindi wa mabao mawili tu. Hata kocha Gamondi alikiri na kuweka wazi kwamba ni kweli walitengeza nafasi, lakini bado anawapongeza wachezaji wake kwa sababu tu kitu muhimu ambacho kiliwapeleka Kagera wameweza kukifanikisha, ambacho tunazungumza ni alama tatu muhimu kunako huo mchezo. Mambo yamekuwa mazuri na kocha Gamondi alifunguka kabla pia ya mchezo akasema kwamba wanakumbuka kitu ambacho kilitokea na walipata somo kubwa katika mechi ambayo walicheza msimu uliopita, hivyo wao wamepata somo hilo na wamelifanyia kazi. Matokeo yamejidhihirisha kweli kama kweli somo liliwaingia vyema kwa upande wao. Maoni yako ni yapi? Tujuze. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.